Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mchambuzi wa soka Wilson Oruma, mzee wa Jambia, kuelekea katika mchezo ambao umeshikilia hisia za mashabiki wa soka hapa Tanzania bara, lakini mchezo ambao utakwenda kusimamisha nchi kwa dakika 90, mashabiki wote wakiweza kutazama mchezo huu. Nini ambacho anakiangazia katika mchezo huu? Kumbuka kwamba PMBet tunakwambia endelea kubashiri, kwani mambo mazuri yote yako PMBet. Nenda kaweke mkeka wako hapo, kasuke mkeka wako kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Kwa mwenye simu ndogo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mbia vipi?
Mambo.
Uko fresh?
Uko poa?
Asalamu alaikum.
Salamu.
Kaifa.
Uko poa?
Chungu cha ngapi leo?
Leo cha tatu cha nne.
Wewe kwako cha 4 cha 3.
Yaani sasa kuna wengine cha tatu, kuna wengine cha nne.
Wewe cha ngapi?
Mimi chungu cha nne.
Cha
Itakuwa kali sana.
Wewe cha 4?
Mimi chungu cha nne.
Walioanza wako ya tatu leo shehe wangu.
Eh?
Walioanza leo wako ya tatu leo.
Wanaanza leo cha tatu?
Waliochelewa cha pili shehe wangu.
Kwani walianza Jumamosi?
Walianza ilikuwa tarehe ngapi? Jumamosi.
Sasa Jumamosi leo
Uko sahihi bwana, yeye cha 4. Yeye atakuwa niliu sunni.
She vipi bana? Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, ngapi?
Shehe basi uko vizuri, uko vizuri.
Vinne.
Uko
Uko vizuri.
She vipi bwana?
vizuri. Uko vizuri.
Mbona kama unataka kunivuruga?
Wewe kuingiza kwenye mkenge.
Anakuingiza kwenye mtego wake.
Aise.
Kipengele unakuja nacho wewe shehe. Mbona kama unataka kunivuruga shehe?
Wewe nakuja nacho wewe. Mzigo uko vizuri kabisa.
Mimi niko sawa.
Bwana Oruma, tuzungumze michezo kwa namna ambavyo umeona joto la ligi kuu soka Tanzania bara, michezo imebaki michache tu ligi kuweza kutamatika. Niambie mbio za ubingwa msimu huu unaziona zikielekea wapi?
Nafikiri we have a very exciting title race kwa mara kwanza baada ya nafikiri kupita muda kidogo. Kwenye misimu mitatu ya dominance ya Yanga, nafikiri hatujawahi kupata mbio za ubingwa ambazo ziko tight kama ambazo tuko nazo hivi sasa. Kwa hiyo tuna mbio za ubingwa ambazo ni tamu, ambazo hazimruhusu timu yoyote kudondosha alama. Yani zina demand consistency ya hali ya juu sana. Kila mechi yako you have to win. Kila mechi yako you have to win. Margin ya makosa iko chini sana. Kwa hiyo nafikiri hiko ndo kitu ambacho watu ambao tunapenda mpira tunakitaka. Yani kila mechi sasa hivi tunazungumza ziko zibaki mechi ngapi? 8.
8.
So ni mechi 8, lakini kwangu naziona kama ni fainali. Yani kwenye hizo mechi 8 ni tuziite fainali 8.
Finali 8.
Yani kila ukishuka maana yake unakwenda kucheza fainali. Margin ya makosa ni ndogo sana, ambayo sasa hiyo ndo inaleta msisimko na burudani ya hali ya juu sana kwa wapenzi wa mpira, wapenzi wa ligi yetu kwa ujumla.
Lakini timu ipi ina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuchukua ubingwa pengine msimu huu?
Sioni kama kuna timu ambayo ina nafasi kubwa. Yes, naona kama wakati unajua vitu vinabadilika, sio? Wakati season inaanza Yanga walikuwa na nafasi kubwa sana. Why? Kwa sababu ni obvious mkienda kwenye msimu mpya bingwa mtetezi mnampa nafasi kubwa, na kama timu yao haijabadilika, hawajabadilisha pia technical bench, so lazima unawapa nafasi kubwa ya kwenda kutetea ubingwa. So ndio kitu ambacho Yanga walifanya. Waliingia kwenye msimu, wali maintain key players kina Azizi, waliongeza mikataba, Gamondi alibaki, so tuliwapa nafasi kubwa sana ya kwenda kwenye ubingwa.
Ubingwa.
Lakini msimu huu mpaka round hii ya 22 kuna vitu vingi kwa Yanga vimetokea hapa katikati, na hii inafanya tuondolee ile sifa ambayo tuliwapa wakati ligi inaanza. Mpaka sasa tunazungumza Yanga wana coaches watatu ndani ya msimu, sio? Maanake hiyo timu haiwezi kuwa vile vile. Hao unaona kina Mzize, kina Pacome, kina Azizi, wana informations za coaches watatu katika round 22 za ligi. Kwa hiyo it's not a joke. Kuna kitu kwa Yanga as a team kiko kimepungua.
Sio kama Yanga ile ambayo ilimaliza msimu na ambayo ilianza msimu kwenye ngao wakati wanacheza dabi ya kwanza msimu huu ilikuwa ni ngao nusu finali, wanashinda bao 1-0, nafikiri kwa bao la Maxi, kitu kama hicho, yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimebadilika. Sasa haya mabadiliko ya Yanga yamewasogeza Simba karibu zaidi, umeelewa? Yamewasogeza Simba karibu zaidi, na utakumbuka kuna wakati gap ilikuwa ni pointi 5 kabla Yanga haja lose ground kwenye baada ya kufungwa na Tabora na Azam.
Azam.
Yes, Yanga pale kidogo aka lose ground, Simba akawa ameshinda akaja juu kwa pointi 1, sio? Simba sasa ame lose ground baada ya kutoka sare kwenye mechi ile ya Mzizima Dabi.
Mzizima.
Nao tunazungumza kuna tofauti ya alama 4, lakini Simba na mechi moja mkononi ambayo akishinda hiyo tunategemea na labda mechi hii ya dabi isipotoa mshindi, gap linaweza kuwa ni pointi 1, sio? Is it? Yeah.
Kutokana na mtu ambaye atashinda sasa.
Kutokana na mtu ambaye atashinda.
Ambaye atashinda.
Sasa ikiwa ni sare, yani ikiwa ni sare maana yake ni kwamba itabaki pale pale pointi 4.
Ikiwa ni Young Africans itakuwa ni itabaki pale pale point
Simba akishinda itakuwa pointi 1.
Pointi moja.
yeah.
Unaona, ndio maana nikasema kama mechi ya dabi isipotoa mshindi na Simba akashinda mechi ya kiporo, maana yake tuna lile lile gap la pointi 1. Lakini kama Young Africans anashinda, maana yake tofauti itakuwa ni alama 7. Kama Simba akishinda kiporo, gap linarudi kwenye alama 4, sio? Kama Simba akishinda tofauti itakuwa ni alama 1.
Moja
Akishinda na kiporo tofauti itakuwa ni alama 4. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni mbio tamu fulani hivi.
ambazo watu wanatamani kuziona.
Yes.
Naam, pengine Wilson, pengine tuangalie kwa namna moja ama nyingine. Wiki hii yote watu wanazungumza kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Pengine tunaweza tukaiona dabi ya Kariakoo ya tofauti gani na zile ambazo tumeziona misimu miwili nyuma ama mitatu
Ya, kwanza tutegemee kuona dabi ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Dabi ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Why? Kwa sababu kwanza ya utofauti wa alama pale kileleni. Basically hakuna mtu ambaye atatamani kupoteza. Kwa sababu kila mtu anaona hii ndo mechi probably inaweza kuamua bingwa. Of course baada ya mechi ya dabi bado kutakuwa na mechi 7.
mbele.
Mechi 7 maana ni alama 21 bado za kushindania. So mathematically unaweza kusema bado. Umeelewa? Lakini ukifikiria quality za hizi timu na ukawaza wapi wanaweza kuangusha alama, labda unawaza kwa sababu Yanga na mechi ya Chamazi, unaweza kuwaza labda anaweza kwenda kuangusha mechi Chamazi labda.
Ya Tabora, ya Tabora.
Eh? Tabora sifikiri kama hii raundi ya pili wakati Yanga anaenda kwenye ubingwa, sidhani kama, na ukifikiria kwamba mechi haitakuwa Ali Hassan Mwinyi, mechi itakuwa CCM Kirumba ambako nafikiri Tabora ndo atakuwa anachezea mechi zake za nyumbani.
Atakubali.
Umeelewa? So kwenye mazingira hayo sioni kama Tabora kwenye hii raundi ya pili atakuwa na uwezo wa kumzuia, atakuwa na uwezo wa kuwazuia Yanga. Kwa hiyo unawaza kuna mechi chache sana ambazo kila mtu anaweza akapoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaitazama kama inaweza ikawa na kauli kubwa, sio kuelekea kwenye ubingwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inaleta ushindani wa hali ya juu sana. Lakini eneo lingine ambalo linaleta ushindani ambalo tutegemee mechi itakuwa ushindani mkubwa, of course ni the fact kwamba kama Simba anapoteza mechi hii, maanake atakuwa amefungwa mechi 5 mfululizo za dabi. You understand? Simba atakuwa amefungwa mechi 5 mfululizo za dabi. So hii kwa Simba ni motivation tosha kwao. Yaani hakuna mchezaji wa Simba ambaye ameni kocha Fadlu atahitajika kutumia nguvu nyingi sana kwa motivate wachezaji. Ambacho tu atapaswa kusema, guys, hii ni Simba, sio tukipoteza hii mechi tuko kwenye possibility ya kupoteza mechi ya 5 mfululizo. Yaani ukizungumza hivyo tu tayari ni motivation tosha kwa wachezaji wa Simba.
Wachezaji.
Kwa hiyo hii it is a must not lose game kwa upande wa Simba.
Sawa sawa.
Yaani Simba hawezi ku afford kupoteza hii mechi na kuwa amefungwa mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya factor ambazo nasema tutegemee mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, pengine kuliko ni mechi nyingi za dabi ambazo tumeziona kwenye misimu ya karibuni.
Pengine itakwenda kuathiri vipi kama itatokea Simba itakwenda kumkosa labda Kamara na Che Malone Fondoh?
Nimemsikia Ahmed akisema wako available. Yeah, nimemsikia Ahmed akisema wako available kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo tuamini kwamba watakuwepo.
Watakuwa
Yes, tuamini kwamba watakuwepo.
Naam, Wilson, umezungumza hapa kwenye namna ya makocha na ukiangalia kwenye baada ya kuletwa Hamdi, kocha mpya wa Young Africans, yalizungumzwa mambo mengi sana kuelekea kwenye msimu huu kumalizika na ubingwa kwa Young Africans, kwa wale ambao walikuwa wamelenga kwamba kupata makocha watatu ndani ya msimu mmoja inakuwa ni changamoto sana kupata ubingwa. Pengine Young Africans, Simba Sports Club anaenda kuwa na advantage kuelekea kwenye mchezo huu kwa vile ameanza na kocha mmoja kuanzia msimu unaanza mpaka sasa hivi, na pengine ana faida hiyo kwa tayari ashaicheza michezo ya dabi. Kuna namna ambavyo anaingia kwa faida kwenye mchezo huu.
Yeah, of course kinaweza kuwa ni kitu cha advantage kwa Simba. Na ndio maana tunawaeleza watu wa Yanga hii mechi kutoingia na matokeo yao mfukoni. Yeah. Nimemsikia hata Ali Kamwe Comrade, yes, amezungumza mikono ikiwa nyuma hivi.
Ameongea kwa nidhamu sana.
Unaelewa? Amezungumza akiwa mikono nyuma.
Mikono iko nyuma.
Nimependa kwamba wanajifunza kwamba maneno yao mara nyingi wanaozungumza kuelekea kwenye hizi mechi yanaongeza chumvi kwa timu pinzani, yanawatia ndimu, yanawatia pilipili timu pinzani, sio? Ndugu yangu Ahmed Ali kuelekea kwenye mechi ya Mzizima Dabi aliwaita Azam nzi.
Ndio, sahihi, nakumbuka
Nakumbuka aliwaita Azam nzi. Sasa Azam walikuja kwenye ile mechi wakihamasishana, jamani sisi ni nzi. Sawa?
Na hata baada ya matokeo.
Sisi tumeitwa nzi.
Wakawa wanadai choo chao.
Wakawa choo chao. Sisi tumeitwa nzi.
Nzi.
Umeelewa? Sasa hayo ni maneno ambayo yanakwenda kumotivate automatically timu pinzani. Kwa hiyo nimeona Ali amelikwepa hilo. Simba automatically wana motivation yao, sio?
Ndio.
Lakini ukianza tena kuwatamkia maneno ya kejeli na nini, wataingia pale wamemeza mate ya uchungu.
Kuna namna watu wanapata ghadhabu.
Unajua kumeza mate ya uchungu? Wataingia mate ya uchungu.
Yanakuwaje kwanza hayo mate ya uchungu?
Uje kuna mate ya uchungu wewe. Umeona? Wataingia pale wameng'ata meno.
Neno.
Umeelewa? Mechi itaongezeka ugumu zaidi. Kwa hiyo nimependa amelitambua hilo. Kwa hiyo ni once again kuambia mashabiki wa Yanga kutokwenda na matokeo, kwa sababu Simba hii ambao wanaenda kukutana nao saa hizi, pengine ni Simba tofauti ambayo wameifunga hizi mechi tano.
Mechi nne.
Wamefunga hizi mechi nne. Ukiangalia kwa mfano Simba ya msimu uliopita, Simba ambayo ilicheza ngao, Yanga ambayo ilicheza ngao, sio? Tuseme Simba kwenye mechi ya ngao ya jamii ambapo kocha wa Yanga alikuwa
Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi. Is it? Kocha wa Simba?
Portugal.
No, kocha wa Simba alikuwa
Robertinho.
Robertinho ya.
Robertinho. Is it? Umeelewa?
Tuendelee mzee baba, muda unaitwa ndani bwana.
Eh? Mambo ya nchi kama yameingiliana.
Basi sawa, hamna shida.
Mambo ya nchi kama yameingiliana.
Lakini tupe basi, tuache na asilimia basi. Mchezo huo. Nani ana asilimia kubwa kuchukua alama tatu?
Kwa aina ya uchezaji, washambuliaji, kwa kukompea kwa timu mbili zote, hivyo tumalize kwa hiyo.
Aina
Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sipo comfortable sana. Kuipa timu moja nafasi ya juu zaidi kwenda kwenye kushinda, kwa sababu kila timu Kila shida ambayo iko kwenye timu moja ipo pia kwenye timu ya pili. Kila ubora ambao kwenye timu moja uko pia kwenye timu ya pili.
Kwa hapo ni 50-50.
Hapo nazungumza kuanzia eneo la ulinzi.
Yes.
Hapo 50-50.
Yes, kwa hiyo mechi naiona kwenye mazingira ya 50-50. Yanga wana udhaifu kwenye defense ambao Simba wameongeza watu mbele kina Mpanzu, they can punish. Simba wana udhaifu wao kwenye defense, kwa attacking force ya Yanga they can punish, sio? Kwa hiyo itategemea tu timu gani itapunguza makosa binafsi na timu gani itazuia vizuri kwenye hiyo mechi, itakuwa na nafasi kubwa ya kushinda.
Bwana, shukrani sana wako mtiifu.
Karibuni sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.